Wako. Ukubali uwakili wako. Ukubali uwakili wako. Ukubali uwakili wako. Kwenye mabano, uikubali kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatakiwa ukubali uwakili wako. Ukubali kabisa kwamba mimi ni wakili, ninatakiwa nimfanyie Mungu kazi, si ndio? Ina maana uwakili wako unatakiwa uufanyie kazi ambayo Mungu amekupa uweze kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukubali uwakili wako. Unatakiwa ujikubali katika kazi uliyopewa na Mungu. Unatakiwa ujikubali katika wokovu uliopewa. Unatakiwa ujikubali katika sehemu zote zinazohusu mambo ya Mungu. Jikubali mwana wa Mungu, ili uweze kuifanya kazi ya Mungu, ili Mungu aweze kujipatia utukufu. Utukufu ni wa Mungu siku zote. Na Mungu alipotuumba sisi alitaka tumletee utukufu. Kwa hiyo tuko mahali hapa, au wewe ulipopata neema ya wokovu, Mungu alitaka utukufu umpe kutoka kwako. Unaposimama katika uwakili wako, unaposimama kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaposimama kuwa kielelezo katika maisha yako ya wokovu, Mungu wetu anapata utukufu. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunatakiwa tujikubali katika uwakili wetu, tunatakiwa tujikubali katika mwenendo tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Ujikubali katika maisha yako, maisha yako ulionayo ya wokovu. Unatakiwa ujikubali katika kutenda mambo ya Mungu, ukae katika hali ya utakatifu. Ina maana mtu unajikubali. Sasa mimi ninataka nitembee katika nyayo za Kristo, ninataka nitembee katika utakatifu wa Kristo, ninataka nitembee kama Mungu anavyotaka nitembee. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unajikubali katika maisha yako ya kiroho. Unapojikubali katika maisha yako ya kiroho, Mungu ni lazima afanye kazi pamoja na wewe. Ni lazima Mungu aingie ndani yako ili akutengeneze, ili apate utukufu. Maana yeye wakati wake wote anataka utukufu kutoka sisi, tumpe utukufu ili aupate utukufu. Na utukufu anaupataje? Tunaposimama sisi katika hali ya ukamilifu, tunaposimama sisi katika hali ya kujikubali, tunaposimama sisi kuubali uwakili tulionao, kuupeleka mbele ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kila sehemu inatakiwa uwakili wetu tuukubali. Haijalishi ni hali gani, ni wakati gani, tunatakiwa tukubali kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati wote tuwe tayari kwa ajili ya uwakili wa nani? Wa Kristo. Ndio maana jioni ya leo tunajifunza mahali hapa, tujue kwamba tukiukubali uwakili huu kuna malipo katika uwakili huu. Na uwakili utakapopewa usijikubali, kuna adhabu katika uwakili huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anataka tutembee katika kazi yake, tutembee katika mapenzi yake, tutembee katika hali za namna yote anazotaka tutembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba tukasome Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka mstari wa 30. Mathayo 25 mstari wa 14 hadi mstari wa 30.
Tusoma kwa jina la Yesu. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao.
Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake Amen. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuwa juu ya mengi, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika nchi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa tupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako na kilio na kusaga meno. Amina.
Amina, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumeona jinsi Mungu anatufundisha jinsi ya uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tumeokolewa ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana kichwa cha habari kinasema ukubali uwakili wako, ukubali kazi uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Usiifanye kwa ulegevu wala kwa unyonge. Unatakiwa uifanye kwa kujikubali. Kama jinsi unavyoamka asubuhi, wale wafanyakazi wanaenda kazini kufanya kazi, si ndio? Ina maana kule kazini inabidi ufanye kazi ili upate mshahara. Ina maana usipofanya kazi haupati mshahara, si ndio maana yake? Kwa hiyo una bidii, hata kama utakuwa ni dhaifu, unaweza kutembea, inabidi uende kazini, uende ukaifanya ile kazi uweze kurudi nyumbani. Lakini kama utakuwa umechoka kabisa, waweza kuomba ruhusa, si ndio? Unakubaliwa na mwajiri mwenyewe au meneja mwenyewe, anakuruhusu nenda ukapumzike. Kwa hiyo ina maana hata hii kazi ya Mungu ambayo umepewa, unatakiwa uifanye kwa uaminifu, kwa kujikubali kutoka ndani ya moyo, sio kwa manunguniko wala kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Isiyo kuonekana kwamba hii kazi unaoifanya kama ndio unafanya kazi ya usafi, unafanya kazi kwa kunungunika, unafanya kazi unasema ni mimi tu ninawafanyia wengine wamekaa. Mwana wa Mungu, una hasara. Mungu anapima kazi ya kila mmoja. Wewe unapopanga kufanya usafi, unaacha kufanya usafi, ina maana uwakili wako haujaukubali. Hujakubali kuwa wakili kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Maana mtu aliye wakili anajikubali ni namna gani anayomtumikia Mungu. Anapotajwa katika sehemu moja, ni lazima afike afanye kazi kwa ajili ya mtu aliyemwajiri. Ina maana tumeajiriwa na Yesu mwenyewe. Yesu anataka faida kutoka kwetu. Anataka ile siku apate mahesabu kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko kwa sehemu ya utoaji, usiseme kwamba nimechoka katika sehemu ya kutoa, nimetoa miaka mingi mno na wengine watoe. Bwana anataka hesabu yako siku hiyo. Unacho, unatakiwa utoe, sio useme umechoka. Na ndio maana amekupa zile talanta uzizalishe. Umezalisha, amekupa pesa.
Unatakiwa zile pesa uzitoe ili ifanye kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Waweza kufanya zaidi ya wengine ambao hawajapewa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anahesabu talanta aliyokupa na amekuzalishia kiasi gani. Anapohesabu lile zalisho, anahitaji ufanye kazi yake. Sasa unajikuta mtu hajajikubali katika uwakili wake, anatembea katika hali ya kibinadamu, na maana ubinadamu uko mkubwa sana katika maisha tulionayo. Umeshindwa kumjua kwamba ni nani unayemtumikia, umeshindwa kujua kwamba ni nani aliyekuokoa ambaye unatakiwa umfanyie kazi, kwa sababu ukishajua kwamba Yesu amekuokoa, ina maana hata atakachokiomba kutoka kwako hauna uchungu nacho. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua unayempa ndiye aliyekupa, unajua aliyekupa ndio anatakiwa umpe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfano mmoja ambao wanapenda sana kumtafakari Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ibrahim alijua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumpa mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana hata pale alipoambiwa ampeleke mwanae kumtoa sadaka, Ibrahim hakusita, kwa sababu alijua yule aliyenipa huyu ana uwezo wa kunipa tena mwingine. Na ndiyo maana alifunga safari moja kwa moja kwa kuamini kwake, ameenda na mwanae kwenda kumtoa sadaka, lakini aliyempa atampa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajikuta sisi aliyetupa tunamnyima, tunasema ya kwamba tumetoa sana, au tunasema ya kwamba zinatuuma, nikitoa hapa nitapungukiwa, au nikitoa hapa sitakamilisha kitu fulani. Kwa hiyo na maana hapana, miezi yote niliyotoa, unaanza kupiga na mahesabu, nilitoa 200,000, nilitoa 5,000, nilitoa 10,000, nilitoa milioni. Unaanza kumbe nimetoa pesa nyingi zote hizi, huyu bwana zinamtosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hajakwambia kwamba zimemtosha. Zinapomtosha ni pale utakaponyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Unazo, amekuzalishia talanta aliyokupa, unatakiwa utoe mpaka mwisho utakaponyamaza kimya.
Amina.
Au atakapokuja Bwana Yesu akatukuta bado tuko wazima, ndio itakuwa mwisho wako wa michango. Lakini kuanzia sasa na muda wote ni michango kwenda mbele, mpaka na kizazi chako na wajukuu watatoa michango. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili iendelee kusonga wapi? Kusonga mbele, ili Mungu ajipatie utukufu kulingana na kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ujitambue mwana wa Mungu, uwakili wako Mungu anautaka ujitambue, uweze kuifanya kazi ya Mungu kwa kumjua unayemfanyia ni nani. Ibrahimu alijua anayemtolea ni nani, ndio maana alikwenda. Na sisi tukijua tunayemtumikia ni nani, tutaifanya kazi yake. Na kama jinsi unavyojua kwamba huyu Mungu wangu akininyang'anya kaka upepo, najua maisha yangu yameishia mahali hapa. Kwa hiyo natakiwa mjue kabisa huyu Mungu aliyenipa hizi pesa, haijalishi ni shilingi ngapi ambayo Mungu amekupa, alafu anaitaka, unatakiwa umpe. Usijiulize ulize kwamba Mungu nitapata wapi. Amini ya kwamba amekwambia toa, utapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa na ushuhuda mmoja huwa nawatolea kipindi cha nyuma, nilikuwa nasema kuna kipindi cha nyuma niliambiwa nitoe sadaka. Na katika kutoa sadaka hiyo, na nikaonyeshwa kabisa natoa sadaka kwa nini. Hebu naomba tusikilizane kwanza. Nikajua na ile sadaka naitoa ya nani na ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutumia tu, hebu katoe sadaka fulani kwa ajili ya fulani, umuombee. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema nikamtolee sadaka, kwani yeye hana? Si anazo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliniambia nikaitoa. Kwa hiyo sikuangalia hali ya yule mtu. Mtu alikuwa na pesa zake, mtu alikuwa na kazi na biashara, lakini mimi niliguswa nifanye kazi hiyo. Kwa hiyo Kwa sababu adui yuko kazini kwa ajili ya kuzuia. Adui akahusika kunizofisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikaongea naye, lakini sikumwambia kwamba Mungu ameniambia nitoe nini sadaka. Nikamwambia tuungane tumtolee Mungu sadaka. Yeye akawa anasema tatoa, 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 tatoa. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, nimekwambia wewe, sijamwambia huyo mtu aende atoe. Nikasema sawa baba, nimekubali, nisamehe. Nakumbuka siku hiyo nimeachwa hela ya matumizi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa niende nikaemee, na hiyo hela nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia toa. Bwana Yesu asifiwe. Toa. Nikaanza kuangalia ndani, sina kitu, lakini anayeniambia ni Roho nitoe, Mungu mwenyewe. Nikasema sawa. Kweli nilichukua ile pesa nikaweka kwenye bahasha. Nyumbani kukawepo kuna unga, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikaambia leo watoto wangu, leo tukoroge uji tunywe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri nilivyoongozwa ndicho nilichofanya. Kweli tukapika uji, na kwa kijana wangu akaniambia, mama, leo tunakunywa uji tena leo mchana. Nikasema Bwana, jioni tutakula. Baba atakuja na chakula cha kutosha, tutakula. Kweli nikaitoa ile pesa. Jioni yule baba alipofika alikuja amemea. Hakuuliza ile la asubuhi niliyokupa imekwenda wapi au umefanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Roho alisimama kwenye ile pesa, maana ilikuwa ni ya kwake. Hakuuliza nimekupa asubuhi hela uemee iko wapi, hakusema. Alikuja amemea zaidi ya vile ambavyo ningeemea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana Roho alinijulisha ni nani anayeweza akanifanikisha mimi. Kwa hiyo nikajua Mungu anaweza kutenda, nitatoa hii lakini jioni atanipa kingine. Na ndio maana Roho alimwambia kijana, baba atakuja ameemea, na ndivyo alikuja kufanya nini? Ameemea. Ibrahim akamwambia mwanae, Bwana atajitwalia sadaka. Na ndivyo ilivyokuwa, akaamua kondoo yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alimjua ambaye amemtuma aende kule kwamba atatenda, na mimi Roho alinijulisha ambaye unakwenda kutoa atakuja jioni ameemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa tumjue Mungu anayetupa, tunatakiwa tumjue, tuweze kumsikiliza anataka nini katika maisha yetu. Lakini baada ya sadaka nilipoitoa, hakika Mungu alisimama na sadaka ile mpaka leo bado inanena juu ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo natakiwa tujue uwakili tuliopewa, tuifanye kazi ya Mungu kama anavyotaka tuifanye. Tusifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Huyu aliyepewa talanta 5 alizalisha, hata Mungu akafurahi, akamwambia atamweka juu. Ina maana kwenye ufalme, si ndio? Na wa pili naye akaambiwa atawekwa juu. Ina maana kwenye ufalme. Yule wa tatu akaonekana kwamba ni mbaya, ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Akamatwa aenda katikati vipande. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yoyote unaofanya uwakili wako kwa uzembe, unaofanya uwakili wako kwa manunguniko, unaofanya uwakili wako kwa kutokujiamini au kwa kutokumjua Mungu, ni machukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Ufanye uwakili wako kwa kumjua unayemtumikia, si ndio? Hapa tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu mwenye uwezo na nguvu, ambaye atakuja kutuokoa, ambaye tutafurahia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tumjue. Sijui naelewa neno kumjua. Tumjue kutoka ndani ya moyo tunayemtumikia ni nani. Tuamini kwamba kinachokwenda kufanyika ni kitu gani. Ni kama mama mjamzito anapobeba mimba, ana hakika anapata mtoto, si ndio? Kwa hiyo unapomtumikia Mungu na uhakika ya kwamba namtumikia Mungu nina faida, si ndio maana yake? Mwanamke ana faida, anapata mtoto. Sasa ameamini kwamba anapata mtoto. Kwa hiyo naamini ya kwamba namtumikia Mungu ni lazima nifanye nini? Niweze kupata faida na Mungu wangu aweze kujipatia utukufu. Ina maana unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu wetu anafurahi. Mungu wetu anajipatia utukufu. Japokuwa adui ataunguruma, aweze kukufuata na kukuzoofisha, Mungu yuko pale pale kwa sababu unamjua. Anapiga kelele tu, wewe unavuka milima na mamilima unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunazoofishwa na shetani kwa sababu uwakili wetu hatujausimamia unavyotakiwa kusimamiwa. Adui anatupiga mieleka kwa sababu hatujamjua tunayetakiwa kumtumikia.
Sio sisi kutuangusha. Lakini anatuangusha na kutudhoofisha, tunapigwa kule na kule, tunashindwa kusimama kwa sababu hatujui tunayemtumikia. Tunayemtumikia ndio huyo ambaye tunambania. Tunaanza kujipigia mahesabu yetu sisi wenyewe. Toa hiyo 100,000 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu, yote hii. Mnaanza kuhesabu na idadi. Tuko watu wangapi mle kanisani? Tukianza kupiga mahesabu, kila mmoja akatoa shilingi 5,000 5,000. Hapa si hela kubwa kabisa hii. Hapana. Unamkatalia Mungu, unamwambia toa 100,000, unamkatalia. Unaanza kuhesabu vichwa vya wote vyo kanisani, kila mmoja aweze kuchangia. Mungu aliwaona hao watu unaohesabu wewe, lakini akakwambia toa. Lakini kwa sababu uwakili wako hujaukubali, unamzuilia. Unapomzuilia, unazuia mengi katika maisha yako wewe, na hata katika watoto wako unazuia mengi, na hata katika kazi yako unazuia mengi, na katika maisha ya wokovu unazuia mengi. Mungu anashindwa kukuletea mambo ya maana kwa sababu wewe hujamjua ni nani anayekuambia maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nadhani tumesoma sisi wenyewe kabisa hapa uwakili. Tumeusoma. Hii safari ya mbinguni inafananishwa na yule msafiri aliyeondoka akatoa talanta. Hii ndio safari tulionao mwana wa Mungu. Hii safari yetu sio kwamba tunaigiza. Haya sio maigizo tunaangalia kwenye TV. Hiki ni kitu asilia tunachokiendea, ambacho iko siku tutafurahi katika uzima wa milele. Na haya mahesabu yetu tutatoa sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pale mtumishi wa Mungu anaposema ya kwamba siku hiyo utasimama kama ulivyozaliwa. Kama unamjua Mungu utaamini hilo neno, ni hakika tutasimama. Lakini kama hutamjui Mungu utasema hayo ni maigizo. Tutasimama kama jinsi tulivyo. Kila mmoja atatoa hesabu yake akiwa amesimama na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo tunachojifunza mahali hapa, jikubali katika kazi uliyopewa. Jikubali katika maombi. Jikubali katika usafi. Jikubali kila sehemu ambayo Mungu amekuweka. Jikubali katika kwaya, jikubali katika sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sehemu ambayo Mungu naye anataka asifiwe, anataka aabudiwe, anataka ainuliwe, anataka atukuzwe. Ndiyo maana ya kuniumba mimi mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitengo ambacho Mungu anakiangalia. Hata mbinguni kule malaika wanamsifu, wanainama, wanainuka, wanamtukuza. Inatakiwa ujikubali kazi uliyopewa. Kama umepewa kusifu, sifu kweli katika roho na kweli. Sifu kweli katika leo utakatifu. Acha kujichanganya. Mtegemee Mungu akutumie kama chombo. Watu wote wajiulize, huyo mtu ni wa namna gani? Hiyo sifa anayosifu ni ya namna gani? Ni kujikabidhi mikononi mwa Bwana, kuenenda katika mwenendo wa utakatifu, kumtegemea Mungu katika maisha yako. Atakuinua kwa viwango unavyovitaka. Unaweza ukataka kuinua kwa viwango fulani, lakini wewe hujasimama kwenye vigezo na kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe. Atakuinuaje? Unajichanganya, haujasimama katika kweli, haujasimama katika utakatifu, haujitoi Mungu anataka ujitoe, atakupa vigezo unavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tusimame sehemu ambapo Mungu ametupa. Hata wewe uliyekaa, hebu muulize Mungu amekupa kazi gani? Hatujapewa kukaa, tumepewa kazi. Kazi atakayokupa Mungu ndio ifanye kwa uaminifu kabisa, uikubali. Kama umepewa wewe kwenda kuwafariji watu wanapokuwa kwenye matatizo, nenda. Umepewa kufariji wagonjwa, nenda. Kuna wengine wanapolazwa wagonjwa hospitalini, wanakwenda hospitalini kuangalia wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa akilazwa na yeye anaenda, ni kwa sababu huduma hiyo amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia mama Boka amelazwa, mama amepewa hiyo huduma ya kuhudumia wagonjwa. Unamwona yupo ameingia udini, anaanza kunihudumia, wala sio ndugu yangu, ni kitu ambacho amepewa kwenye moyo wake anakitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kila mmoja anapewa. Mwingine watu labda wamefarakana au watu wamerudi nyuma, amepewa roho ya kwenda kuwafariji na kuwatia moyo, anakwenda. Akifika yeye mtu anainuka. Alikuwa amekata tamaa, anainuka. Mnamwona huyu hapa ameingia. Kumbe kuna mtu ambaye amepewa kazi hiyo, anaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uwakili aliyopewa ameukubali kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi.
Mzee Malagila anapoingia kwenye magari yake, sana furahi, anafunga sapa, anafunga spana, anafungua, anafanya hivi, anafurahia, anacheki. Si unafanya kwa moyo wa amani kabisa, ni kazi yako na wala hata uikosei, maana ni kazi yako. Umepewa kazi ya kuimba, imba sana. Unaimba kwa furaha mpaka watu wanapokea kwa wanabubujika, wenye kulia wanalia, wenye kushangilia wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi huduma tumeziua sisi wenyewe kwa sababu hatumjui Mungu tunayemtumikia. Hata katika utoaji tumeshindwa kumjua tunayemtumikia. Maana kama tungemjua Mungu tunayemtumikia, tungekuwa tunakimbizana kwenye michango. Mimi ni sehemu yangu ya utoaji, nikitoa najisikia raha, najisikia nimepumua kabisa, nasikia kabisa kwamba Mungu anaenda kunibarikia. Unajisikia una mchungaji, unasubiria wazee wanasema, unaona kama wazee wanachelewa, baba, au unaenda kwa wazee, leo mna mchango gani hapa? Hebu nipeni huo mchango, nitaumaliza mimi, au utatoa kiasi fulani cha huo mchango uliobaki, waambieni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ukifika unadakwa na mtu huyu mmoja, mwingine anasema sasa mimi nifanye kazi gani, mbona mchango umeisha? Unatafuta, Roho anakuambia fanya kitu fulani. Kazi kwa Bwana ni nyingi na wala hatutazimaliza mpaka Yesu anarudi. Hatutazimaliza kazi za Mungu, ni nyingi sana zipo. Unaweza ukabuni, Roho Mtakatifu akakubunia kitu ambacho watu walikuwa hawana katika ufahamu wao. Unapokileta hapa, Bwana anapata utukufu. Kumbe na hili lilikuwepo. Hatufunuliwi mafunuo kwa sababu uwakili tuliopewa hatujakubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule aliyekubali uwakili wake lazima afunuliwe mafunuo. Anapokaa na kukaa na tathmini, hivi pale kanisani ningefanya hivi na hivi na hivi, Roho Mtakatifu anaweka tiki. Anafika, baba, nataka nifanye kitu fulani, namwambia fanya. Kikifika hapa kinapata utukufu, watu wanafurahia, Mungu anapata nini? Utukufu. Ni kwa sababu hatujajikubali katika uwakili. Tukijikubali katika uwakili, baba yetu ataishi vizuri, ataishi na kundi analojisifia mbele za Bwana. Ni watu wanaomjua Mungu, ni watu wanaofahamu Mungu, ni watu wasiokuwa na shingo ngumu, ni watu wanaomsikiliza Mungu katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Shikilia uwakili uliopewa, ifanye kazi ya Mungu kuwa uwakili uliyekamilika. Tunarudi, mimi kama mimi nimeokolewa, Mungu ameniokoa nimfanyie kazi. Mungu ana sheria zake na ana amri zake. Mimi mtu ninayemjua Mungu nishinde kutoa mafungu ya kumi? Ina maana siyatoi kwa sababu simjui. Bwana Yesu asifiwe. Simjui namna sitoi mafungu ya kumi. Lakini kama ninamjua nitatoa mafungu ya nini? Mafungu ya kumi. Na nikimjua ananipa na faida ya mafungu ya kumi. Na nikimjua ananipa amani ya mafungu ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia hata kama sina pesa, natamani nipate pesa nimtolee mafungu ya kumi. Maana najua fungu la kumi lina faida. Tumefundishwa tu juzi faida za mafungu ya kumi. Ni nzuri, ni mbaya hizo faida? Ni nzuri. Sasa adui ametupiga upofu, ametuzuia tusimjue huyu Yesu ili tusimtolee mafungu ya kumi. Faida zake ni nzuri jamani. Yaani hakuna hata mtu akukuonea. Hata pepo haliko la kukuonea. Hata shetani haipo kukuonea. Hata haya mapepo mabaya hayapo ya kukuonea. Kwa sababu wewe unamjua unayemtolea mafungu ya kumi. Unajua kwamba yeye ndiye anayenilinda. Unajua kwamba ndiye anayenibariki. Unajua kwamba ananipa afya. Unajua anabarikia chakula changu, anabarikia maji yangu, anabarikia kazi ya mikono yangu. Moyo wako unafurahi kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Lakini kwa sababu wakili wetu hatuujui, ndio maana hatutoi mafungu ya kumi. Mafungu ya kumi yanatuangamiza kila siku. Ndio maana hata tuko hivi mpaka leo. Majaribu yanatuumiza mpaka leo. Watoto wetu wanaumizwa mpaka leo. Ni kwa sababu ya sisi hatujui sehemu yote kuikamata. Hatujui kwamba huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Hatujui kwamba ni lazima tutoe mafungu ya kumi. Utake usitake, ni lazima utoe mafungu ya kumi. Hiyo ni lazima. Anaposimama hapa mzee wa kanisa sema mafungu ya kumi, ni lazima usikasirike. Unakasirika kwa sababu humjui Mungu. Unakasirika kwa sababu hujui wakili wako. Ndio maana unakasirika. Na ndani ya kukasirika kwako ndipo unapokosa hata zile mbingu huwezi kuingia. Unaingia kwenye mbingu ya nani? Mbinguni wanaingia wenye laana. Mafungu ya Laana jamani. Tunajua hilo neno. Sasa utoe mafungu ya kumi unaingia mbingu ya nani? Hauingii. Unasababisha na watoto wako washindwe kuingia, kwa sababu wewe ndio unasababisha watoto wako wapatilizwe. Unapokosea mzazi, watoto wanapitia kwenye matatizo yako. Unapoomba rehema mzazi, watoto wako wanarehemiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiomba, Baba, nimekutenda dhambi, mimi ni mwisho wa mafungu ya kumi, ninaomba unisamehe mimi Baba, naomba niwezeshe, ninaomba niwezeshe niwe kutolea mafungu ya kumi. Baba, ninaomba hata kwa kizazi changu nimekitendesha dhambi, kiondolee laana hii. Bwana Yesu asifiwe. Utafunuliwaje wakati hutaki uwakili? Maana yale mafunuo unaisha kuungama peke yako ukamaliza, si umemtenda dhambi Mungu peke yako, unayaacha hapo, umesahau kinachokufuata nyuma ni nini. Upo uzao unakufuata. Mungu anakusamehe wewe, unaendelea na maisha yako mazuri. Hawa je, umewaangamiza. Kwa hiyo kikubwa zaidi, hebu tusimame katika uwakili tuliopewa, ili Mungu atutumie kama anataka kututumia, ili Mungu atufurahie katika uwakili aliotupa, ili Mungu atupe faida katika uwakili aliotupa. Tusiwe watu miongoni mwa watu kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kama kufundishwa, tunafundishwa sana. Ninakumbuka kile kipindi mwaka 2000 na nilikuja mwaka 2004, 2005, 2006. Tulikuwa tuna kanisa pale karibu kanisa Katope. Baba alikuwa akisema mchango, watu tulikuwa tunakimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni historia. Tulikuwa tunakimbizana, tunavutana. Kakorido kalikuwa kadogo tu hivi, kama tunakumbuka. Sidhani hivi nani alikuwa kipindi kile, naona wote ni wageni. Mama Mwile kalikuwa kakorido kama haka, huku viti huku viti katikati, yani mpaka tunavutana. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa, alikuwa ndugu yake na Matayo Mbinga, nimesahau alikuwa anaitwa nani. Nakumbuka sikio mimi sikuwa mzee wa zamu, nilikuwa nimekaa. Nilimvuta mpaka akaniambia, mama utaniangusha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka, mama utaniangusha. Nikamwambia ngoja nisogee na mimi mbele. Tunaenda tunang'ang'ana kuandikisha tutoe michango. Na ndugu yetu, nakumbuka watu tulimjua Mungu sana. Tulijua jinsi ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana tuliendelea kuwa na baraka na baraka na baraka mpaka tulipoanza kuwa watu wengi. Watu wakashindwa kumjua Mungu. Ndio mpaka leo tunahangaika. Tulikuwa tunazikimbilia baraka. Mtu alikuwa anaona mtu hana, anamtolea. Mtu alikuwa anatoa pesa anamaliza. Yaani lisiwepo tu deni ambalo litabaki kwa ile hela iliyotajwa inatakiwa kutolewa. Kama inatakiwa 50,000 basi 50 yote ishe, ilipo na watu ishe. Isiwepo ikabaki kwamba imebakia kiasi fulani. Ndio kipindi hicho kilichokuwepo. Sasa tunakiomba tuujue uwakili. Uwakili aliyokupa Mungu kuifanya kazi, fanya ili uweze kuona faida ya uwakili, ili Mungu ajipatie utukufu, akupandishe kwenye vingi. Bwana Yesu asifiwe. Akupe vingi ambao ni uzima wa milele, usiwe miongoni mwa kukatakata vipande na kwenda kusaga kilio na kusaga meno. Narudia tena, hivi wokovu tunaigiza? Tuna safari ya kwenda mbinguni, si ndio? Hatuigizi. Yaani wewe kama umeamua kuvaa magwanda, vaa magwanda mazima. Usifikiri kwamba kuna sehemu utafika ukapumzika. Kama ni mchaka mchaka mwisho mpaka Yesu anarudi. Sio kuna sehemu ya kupumzika. Ina maana ukipumzika shetani anakupiga. Unapigana vita, unashusha silaha. Si unamwambia adui nimalize. Ninachotakiwa sasa ni kujua kwamba nimeokolewa. Kwenye kuokolewa hakuna mchezo. Maana nilipokuwa kule nilikuwa namilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka kwenye kumilikiwa, sasa nimeingia ananimiliki Bwana wa mabwana, si ndio? Wale waliowaponyoka kule hawajakubali kwa nini umewaponyoka, maana ulikuwa unawafanyia faida. Tunaelewana? Kama ulikuwa Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio nasema hivi, wokovu sio lele mama kama tunavyozania. Na mtoto aliye na safari ya kwenda mbinguni hana muda wa kucheza, ana muda wa kutamani kwamba Mungu, ninaomba uniwezeshe, Mungu naomba unitie nguvu, ninaomba nisonge mbele, Mungu nisaidie, usiniache. Analia, Mungu usiniache, ninatamani Mungu usiniache. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani siku ile akaufurahia uzima wa milele, anatamani siku ile akumbane na tanuru la moto. Kama hujatamani kuona ufalme wa mbinguni, tanuru la moto linakuhitaji. Hatuendi kwa akili, mwana wa Mungu, hatuendi kwa akili, tunaenda kwa uwezo wa Mungu mwenyewe anapotuwezesha. Unapomwona mwenzako amelegalega, Roho amekufunulia, mfuate, mwambie mwenzako, vipi, mbona uko hivi? Atakueleza. Kamata mkono wake, muinue kimaombi, nenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama mchungaji anasema siku ile tutakuwa wote tutafurahia, iweje mimi leo nibaki? Niombee, nikuombee, tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tusicheze, tuutumikie uwakili kama jinsi Mungu anataka tuutumikie, kwa sababu tutadaiwa. Mungu wetu atatudai. Tuna kazi gani? Uombe, omba sana, omba sana, omba sana mbele za Bwana. Kadiri Mungu anazidi kukutia nguvu, anazidi kukuwezesha, songa mbele. Umepewa uombaji, omba, omba kwa bidii, isiyo kwa sababu ya kujiinua na kujisifu. Bila mimi hilo kanisa haliwezi kuendelea, maana mimi Mungu ananionyesha mengi, ninaombea mambo mengi yanapita, Mungu anasimama kwa ajili yangu. Ole, Mungu anao wengi. Ukiendelea kujisifu anachukua wengine. Unatakiwa uombe kwa bidii, shuka, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana akunyonyeshe mambo makubwa ambayo ya juu uweze kuyafanyia kazi, ili Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa uwakili tufanyie kazi. Toa mafungu ya 10, usicheze na mafungu ya 10. Jua kwamba ni ufunguo wangu na watoto wangu. Toa sadaka ambayo Mungu amekwambia toa, usizuilie. Toa, maana wa Mungu, toa. Huo uhai ulionao sio wa kwako. Wakati wote Mungu anaupitia kwa kutokusikia, lakini ukimtumikia Mungu anaendelea kupa maisha. Sasa hapa una miaka 30 na kitu, una miaka 40, bado kama 30 mbele, si ndio? Mungu akiona unamtumikia anakupa bonus hata 80, bado na nguvu. Wanaofikisha 100 ni wakina nani? Si ni binadamu kama wewe? Ukiendelea kuhitaji atakupa, lakini kwa utumishi uliojikubali mbele za Bwana ndio utaweza kuvuka hiyo miaka. Lakini kama uko miongoni mwa kuzofisha kazi ya Mungu, uko miongoni mwa kupiga kelele na kulalamika, unawafanya na wengine wasiweze kuifanya kazi ya Mungu. Wewe ukisikia tu wamezidi na wenyewe. Hii tulikuwa na mchango sio laki ngapi hapa? Tulikuwa na tunadaiwa sijui nini. Mtumishi wa Mungu mara anasafiri, mara sijui mara wanataka nini? Wanataka nini? Mwana wa Mungu, nyamaza kimya, usije ukafa kabla ya siku zako. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kufanya kazi, nyamaza. Hebu mwachie aliye nyuma yako apite aifanye kazi ya Mungu. Wengine wana maneno ambao kutamka maneno wananajisi wengine. Alikuwa amesimama naye anaporomoka. Nyamaza kimya. Waache wenye nguvu wasonge wapi? Wasonge mbele. Wewe kama unahitaji msaada, Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari ya kufanya kazi ya Mungu, neno la Mungu linasema hivi, liko Mithali, ole wake mtu yule anayeharibu kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Anasema atatuma radi kutoka mbinguni amteketeze. Si ana hasira? Hilo radi ikifika itakubakisha. Kwa hiyo ni machukizo mbele za Bwana. Nyamaza kimya. Uwakili umekushinda, waache ambao wanaweza kuifanya kazi ya Mungu, si ndio? Ukifika wakati wa Bwana, kama na uko miongoni mwa wasafiri, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tusio miongoni wa kuumiza watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tusimame katika uwakili wetu, tumtegemee Mungu. Mungu atatusaidia. Kikubwa zaidi, tumjue Mungu kwa kina. Tukishamjua Mungu, hatutamzuilia sehemu alionayo. Hatutakaa makundi makundi kwa ajili ya kuzofisha. Hatutakaa kusema fulani, huyu fulani hajatoa, huyu fulani hajafanya nini, mimi nina nafasi sinitoe, huyu fulani atasaidika wakati mwingine, anacho ameking'ang'ania, atasaidika, wewe unachotoa, ili kazi ya Mungu iendelee. Sio kazi ya Mungu inaendelea kusimama, tumebakia kung'ang'ania.
Changu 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 changu. Hapana, Mungu anapendezwa na chetu. Kanisa la zamani walikuwa na chetu. Walitoka asubuhi kwenda kufanya kazi zao, walikwenda kutafuta mariziki yao walipokuwa wanakwenda. Jioni walikusanyika kwa pamoja, waliweza kuweka mafungu yao kwa umoja, wakaifanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa umoja. Walishikamana kwa kila kazi, kwenye maombi walishikamana, kwenye sadaka walishikamana. Bwana Yesu asifiwe. Waliombea hata wagonjwa walishikamana, walikwenda kuombea mapepo, walitembea wote wakienda kuombea watu. Walikuwa na amani na furaha na upendo kwa sababu walimjua Mungu, walimjua waliokuwa wanamtumikia. Kwa hiyo tukimjua tunayemtumikia, hautasikia baba anaongea, hautasikia baba anasema watu wangu hawamjui Mungu. Atasema na kumshukuru Mungu, nashukuru kwa sababu umeokoa watu wangu, umewaponya watu wangu. Ataendelea kutulisha vitu vilivyo vizuri ambavyo tutaendelea kukua navyo mbele kwa mbele. Tutapigana vita yenye nguvu na uwezo na tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa. Ninaomba tuweze kuifanya kazi ya Mungu katika uwakili ambao Mungu ametaka tuufanye. Ninaomba tuweze kuangalia hii Luka 12:48. Luka 12:48, aliyefika.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi.
Amina. Hebu rudia tena ili tusikie wote.
Nasema, na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi.
Amina, ubarikiwe. Umeona uwakili jinsi ulivyo? Wewe uliyepewa au wewe unayejua halafu haufanyi, utapigwa sana. Na yule ambaye hajui halafu afanye, atapigwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hapo kuna hukumu. Ndio maana tumesema hivi, kuna kilio, anakatakata vipande na kutupwa nje. Kule nje kuna kilio, kule wanapigwa na kuumizwa. Kwa hiyo ina maana wewe usiyejua utapigwa kidogo, lakini wewe unayejua utapigwa sana. Na wewe uliyepewa vingi vitatakwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haina sababu ya kujificha, kwa sababu yule aliyekupa anakujua, na ndio maana anahitaji mchango. Hakuna mchango utakaokuja mahali hapa ambapo Mungu hajajua kwamba watu wana pesa. Hilo ulielewe jioni ya leo. Mungu anataka 100,000, anajua 100,000 iko mahali hapa na ipo, inatakiwa itoke. Anataka 100,000, ipo, ipo kabisa, anajua ipo, na ndio maana anaitaka, anatakiwa itoke, lakini mwenye nayo ameificha. Kapewa talanta, kazalisha, lakini anamnyima Mungu asimpe. Mungu ataitaka. Tusizoelee kuwa tunamnyima Mungu. Mungu anatujua mifuko yetu. Mungu anatujua hali zetu. Anajua kabisa huyu ninaona shilingi 2,000 anayo. Hata kama hana kazi lakini 2,000 anayo. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kusema baba, mimi sasa hivi sina, ngoja nitaiendea nyumbani. Anaiendea, anaileta, ipo, Mungu anaiona ipo. Kwa hiyo ina maana tu, yani katika kazi tunayofanyia Mungu tunamnyima Mungu. Sasa tunasema hela hamna, mchango umepatikana mdogo. Nasema watu Ikubali kazi yako ili Mungu aweze kujipatia utukufu. Tunapomnyima ina maana hatujajikubali katika kazi tuliyopewa. Ina maana ni kama vile tunaigiza katika safari ya kwenda mbinguni. Maana neno la Mungu linasema mambo yote yafanyike kwa ukamilifu. Sasa kama tunamnyima Mungu, huo ni ukamilifu? Ina maana hamna ukamilifu tunaofanya pale. Mungu anaangalia ukamilifu tulionao ni upi? Ni wa kweli au ni wa uongo? Maana mtu na hela unamnyima Mungu, ametaka labda shilingi 20,000, zinatolewa labda shilingi 10,000, wanatoa labda shilingi 5,000. Imepelea shilingi 15,000. Na Mungu amejua kabisa humu ndani mimi yupo mtu ana shilingi 20,000, hiyo 20 ya kwangu. Anakuambia katoe. Nyumbani taenda kula nini? Nyumbani sina mboga. Watoto wangu kesho shule. Sijui nini nini. Umeibana ile hela na amekwambia na wewe ni shahidi. Unarudi na hela nyumbani. Watoto wako shule. Kesho asubuhi na mtoto wako anaumwa. Ile hela uliyosema shule unapeleka kwenye dawa. Ungeitoa angeamka mzima. Mungu angefungua milango ukapata zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hatumjui Mungu. Tukimjua Mungu tutampa na Mungu atajipatia utukufu. Mungu nimetoa 20, amenipa 200,000. Huo utukufu sio wa Mungu? Si ni wa Mungu? Amina. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumtegemee Mungu sana na tumjue Mungu sana. Safari ya kwenda mbinguni ni kujifanya mwehu. Usijiheshimie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa anasema kipindi kile, walokole wehu, walokole wehu. Si mlokole alikuwa mwehu. Mlokole alikuwa ana imani iliyothabiti. Alikuwa na imani isiyo sita sita. Alikuwa na imani anayemwendea ni nani. Kwa hiyo alikuwa anasema ni wehu, walokole sio wehu. Mlokole anapozama mbele za Bwana, ufahamu wa kibinadamu kwake wa kujitegemea kusema kwamba ni changu ni changu hakipo. Anajua ninamtolea Mungu atanipa. Kwa hiyo anapokuwa anafanya yale mambo anaona kama vile ni Mungu. Akiingia kuomba kweli kweli, anaomba kweli, sio kwamba anatania. Anaomba Roho Mtakatifu anashuka, anamuongoza kama anataka kumuongoza mpaka anakwenda kumaliza. Ameamini anachokiendea. Wewe hawa wakuta wanapiga makelele wanaomba, kila mmoja anaomba amemwamini. Lakini sasa hivi hatumwamini Mungu, ndio maana tunamfichia. Akisema tu unaficha, nitakipata wapi? Nimekaa dukani masaa 4, nimekuja kupata mwishoni mwishoni nafunga duka. Najua nitauzaje. Hujamjua Mungu kwamba unauzaje. Hiyo aliyokupa mwishoni utakuwa umjua amekupa. Ungetoka umefunga duka. Hata kesho atakupa tena. Hatumjui, tumjue, tumuelewe, tumfahamu. Anataka nini katika maisha yetu? Anataka tumfanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaposimama mahali hapa mtumishi wa Mungu, tujue kwamba Mungu amesimama. Anataka nini katika maisha yetu? Anatuambia nini katika maisha yetu? Anatuambia nini juu ya watoto wetu? Anatuambia nini juu ya vizazi vyetu? Tunatakiwa tujue hiyo, tukunje miguu, tumsikilize Roho Mtakatifu anasema nini katika maisha yetu kupitia mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kila siku anasema nafundisha leo hawa, kesho hawa hawapo. Inakuwa kama vile watu hawaelewi kitu kinachomwambia. Lakini anayemjua Mungu anapoambiwa kwamba jamani, wewe uliyejiajiri, hebu funga kazi yako ndio msikilize Mungu. Anayemjua Mungu anajua leo amesema nifunge kazi yangu nikamsikilize Mungu, si ndio? Anafunga kazi yake anakuja kumsikiliza Mungu. Roho Mtakatifu anamwambia utaenda kuuza, wewe uliyefunga utapata. Anajua, anaamini nitaenda kuuza maana Roho amesema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hatumjui Mungu, tunafanya tunavyotaka sisi wenyewe kwa sababu tunaigiza. Tungekuwa wengi mahali hapa, kila mmoja anatamani amsikize Roho Mtakatifu anasema nini juu ya maisha yake na watoto wake, lakini tuko wachache mahali hapa kwa sababu hatumjui Mungu. Si wote walio serikalini, ni watu wengi tumejiajiri mahali hapa, tunafanya shughuli zetu sisi wenyewe, lakini bado hatujaweza kumjua Mungu anataka nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuangalie hii Warumi 12. Warumi 14 mstari wa 12. 14 mstari wa 12.
Mungu linasema, basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Amina.
Amina. Basi hivyo kila mtu miongoni mwenu, umeona, atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Huu wakili una habari. Uliifanyaje kazi ya Mungu? Utatoa mwenyewe habari. Ulinung'unika, utatoa mwenyewe habari. Ulikosesha wengine, utatoa wewe mwenyewe habari. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndio linasema, sio sisi, hapa linasema kila mmoja atatoa hesabu yake mwenyewe. Habari zako utazisema wewe. Ulikuwa unazuia kwa nini? Na kipindi unatoa hizo habari, jehanamu inakuita. Ulikuwa unazuia habari, unaanza kuzitoa, jehanamu inakungojea. Jehanamu kunatisha, mwana wa Mungu. Mimi huwa nasema hivi, Mungu anisaidie. Nasema Mungu usiniache. Hata unapokwenda kufunga lile geti lako la mwisho, basi na mimi niingie angalau niepukane na moto wa milele, na moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama nguvu yangu ni ndogo kunifikisha kule mbele, basi unapofunga lile geti tu Bwana Yesu, na mimi basi leo wa mwisho ufunge, nisiingie jehanamu. Jehanamu kunatisha. Ukianza kusoma kile kitabu, vilivyomo mle vinavyolia na kunguruma, vinataka watu kula, na mimi nikaliwe mle. Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Kama tumepata neema ya pekee, ameweza kututoa katika ile mikono ya adui, ametutoa katika nchi ya utumwa, ametutoa katika miungu, tumetolewa katika mizimu, tumeingia katika mikono ya Kristo ili tuweze kuona uzima wa milele. Mwana wa Mungu, hebu tumtake Mungu atusaidie, tumtake ili siku ile tuweze kumuona, tuepukane na jehanamu ya moto. Nimeuliza tena, tunaigiza safari ya kwenda mbinguni? Hatuigizi. Kwa hiyo kila mmoja awe na uchungu wa kuweza kupigana vita ili aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie tuweze kugeuka na kumfuata. Huu akili huu tumtumikie ili ajipatie utukufu. Ayubu alimletea Mungu utukufu. Ayubu alikuwa mkamilifu na mwelekevu ambaye alikuwa anamsikiliza Mungu, alikuwa ni mtoaji, alikuwa anatolea mpaka na watoto wake, alikuwa anamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakili kama wakili, mtegemee Mungu katika maisha yako, mtegemee Mungu katika mali yako, mtegemee Mungu katika kazi zako, maisha ya kiroho na ya kimwili, mtegemee nani? Mtegemee Mungu ili Mungu ajipatie utukufu. Mungu atajipatiaje utukufu kama hujui uwakili wako, mwana wa Mungu? Mungu amekupa kazi gani unatakiwa kuifanya? Hauijui kazi yako, uijui kwa sababu hujamuuliza Mungu kazi yako ni nini. Au unapoona watu wanaimba hapo unatamani kuimba, ukiimba siku mbili unashinda kuimba, unatoka, unakaa nyumbani unatulia. Hiyo sio ya kwako. Unatamani wewe mwana maombi, unaomba siku mbili tatu unakata tamaa. Hiyo sio ya kwako. Hebu muulize Mungu, wewe uko wapi? Maana kama kazi yako huwezi kuikatia tamaa, ina maana kazi yako itakuwa inaimba kila saa, inakujulisha, ndugu yangu, leo hujanilisha, hujanitolea leo, hujaniomba leo, hujaenda kanisani, hujaenda kwenye ibada. Inaita, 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 inaita. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi uliyopewa, unatakiwa ifanye. Kuna wengine ambao wamewekwa kule kwenye malango ya mtumishi wa Mungu, wapo waliowekwa mahali pale kwa ajili ya kuifanya kazi ya mahali pale. Ukianza kumwambia habari ya kanisani, yeye anawaza wapi? Anawaza malango yale. Mimi jamani, kule nyumbani sijui kama wamekula. Hata kama chakula kipo, haoni hasara. Anaona tu endelee kuongeza kile chakula kiendelee kuwepo, mradi siku hiyo kile kitabu cha Matendo aandikwe kwamba huyu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Iwe tupende kabisa kuifanya kazi ya Mungu, uwakili wetu tuukubali. Usikubali siku imepita hujafanya uwakili wako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali. Hakikisha kila siku uwakili wako umeukubali. Sehemu ambayo Mungu amekuchagua, nenda kafanye. Kama ni kanisani umewekwa, njoo ufanye kazi ya Mungu kwa kujiamini kabisa, hii ni kazi nimepewa. Malangoni kwa Bwana.
Kwamba wamekula, Mungu amekuweka wale wale watu wavae wale watu wanywe wale watu, unaenda unaangalia wana hali gani, wanakuambia ni wagonjwa, una sehemu unawaambia jamani, lea dawa hii hapa, au unawaambia jamani, tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri ya Mungu alivyokujalia. Bwana Yesu asifiwe. Wapo waliowekwa mahali pale waifanye kazi ya pale, na ukimwambia habari ya hapa hakuelewi. Yeye anakuambia mimi nimewekwa sehemu fulani nifanye kazi. Ukifika mahali hapa anakupa mchango, sio unataka mchango, anakupa jamani, mchango fulani anatoa, lakini sehemu kubwa ni wapi? Ni kule. Aliyeko mahali hapa anatoa mchango mkubwa sana mahali hapa, kwa sababu roho yake inataka aweze kuifanya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Akisikia kitu anasikia moyo wake unakera kera, jamani, nataka nifanikishe kitu namna hii, moyo wake unaita unaita unaita. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya. Ina maana huo ni uwakili wake ambao anaufanya, amejiamini kwamba anaifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe ni wale ambao hatujui uwakili wetu, na kama haujui muulize Mungu. Neno la Mungu linasema chachu kidogo chachua donge zima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umekaa wewe mtu hujui ndani uwakili wako, unawapitia tu watu ambao wanaujua uwakili wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoaji, wewe sio mtoaji, hujui sehemu yako ni wapi, wanataka kutoa. Jamani, wengine mnazo hela, mnatoaga na wapi? Kila siku mnatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuua mtu mwenye kazi yake kwa sababu hujui kazi yako. Hebu muulize Mungu akupe kazi yako ifanye, ili huo uwakili wako ukubali, ili Mungu kazi yako aikubali. Si nimeeleweka? Tuifanye kazi ya Mungu kwa nguvu zote ili Mungu aweze kujipatia utukufu. Ninaomba tuweze kusoma hii Wakorinto wa kwanza 4:2. 4:2 4:2 Wakorinto wa kwanza 4:2.
Sema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amina, rudia tena.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amina. Wakili unatakiwa kuwa mwaminifu. Hapo tena inatakiwa wakili kuwa mwaminifu. Wakili, simama kwenye kazi yako. Simama katika uaminifu wa kazi yako. Usiyumbe yumbe. Ili ile siku unatoa hesabu, ukatoe hesabu ya uhakika. Isiwe sababu ya kuanza kujikanyaga kanyaga. Unaulizwa huelewi ulichokuwa unakifanya. Wewe uliyekuwa miongoni mwa kuweza kuharibu donge zima. Na anayeharibu ni chukizo mbele za Bwana. Ole wako wewe unayeharibu. Hujaharibiwa. Angalia usije ukaharibiwa. Yaani Mungu yuko sehemu zote. Hajanyamaza, yupo. Na anajua kabisa wapo watu ambao wanaharibu kazi yake, anajua. Maana agent kazi yake ni kuharibu kazi ya Mungu, ili Mungu huyu aweze kukosa utukufu, aweze kukosa utukufu wake. Lakini sasa kwa sababu Mungu yupo na Mungu ana watu wake ambao anawatumia waifanye kazi yake ya uwakili, adui hatapata nafasi. Ni muda kidogo anaenda kuumia, kwa sababu Mungu hawezi akaacha watu wake wakaendelea kulia kila siku. Wewe kila siku unalia, wana wa Israeli ilikuwaje? Akaamua Musa, nenda kwa watoe watu wangu wa Israeli katika nchi ya Misri, nimesikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Haikujalisha ilikuwa ni miaka mingapi ambao alimlilia Mungu, lakini akasema nimesikia kilio chao, nenda kawatoe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mateso ulionayo na shida ulionayo katika uwakili wako, lakini iko siku Mungu atasikia kilio chako. Kwa hiyo ina maana agent na mawakala wanaotumika kwa ajili ya kukuharibu, iko siku watalia. Bwana Yesu asifiwe. Maana adui anatumia maagent na mawakala kuharibu kazi yako. Kwa hiyo na Mungu hatakuwa tayari kwa ajili mtu wake aharibiwe. Kwa hiyo iko siku atasikia kilio. Akisikia kilio hicho atatuma Musa kawatoe. Atakuja kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kila mmoja ajue sehemu anayotakiwa kukaa. Pende kazi yako ya uwakili uliyopewa, umtumikie Mungu.
Mungu aweze kujipatia utukufu. Ninaomba tusome Korinto 1:6 mstari wa 20. Korinto 1:6 mstari wa 20. Ninaomba msomaji wangu usome.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu. Amina.
Amina. Rudia tena.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Umenunuliwa kwa thamani sana. Unatakiwa umtukuze Mungu katika mwili wako. Fanya kazi ya Mungu. Ufanye uwakili wako ili Mungu aweze kutukuzwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amenunuliwa kwa thamani kubwa akakaa. Sio ile miongoni mwa watu kusema anajipendekeza. Anajipendekeza kwa ajili ya Kristo. Anaifanya kazi ya Mungu aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unamuona yuko mahali hapa ibadani, kila siku yeye yupo. Ina maana yeye hana hata kazi basi. Kila siku yupo tu ibadani, hakuna siku hata aliyoiacha. Amejua uwakili wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliyempa kazi amemjua. Ni lazima ahudhurie ibada, amsikilize Mungu anasema nini, asikilize Mungu anataka nini katika maisha yake. Ameinuliwa katika malango ya mtumishi wa Mungu, kila siku yuko pale, anajitoa kila siku mahali pale, ameujua uwakili wake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujua, anatujua. Kila siku wewe uko mahali hapa, kila siku uko kwenye malango ya mtumishi wa Mungu, unakwenda kumtolea Mungu, unafurahi ndani ya moyo wako, uko mahali hapa, kila mchango akisema unatoa, kila ibada uko mahali hapa. Kwa nini Mungu asipatie utukufu? Mwili wako unatakiwa utoe ili Mungu ajipatie utukufu, maana yeye alitununua kwa thamani. Yesu alisulubishwa msalabani, yeye hakutoa mwili wake kwa ajili yetu, aliutoa msalabani kwa ajili yetu ili tuwe wakili wake. Kwa hiyo natakiwa ujue kabisa wewe ni wakili wa Kristo. Ukubali uwakili wako ili Mungu ajipatie utukufu. Usiwe ndani ya uwakili wako huo ukawa ni mtu wa manunguniko, ni mtu mwenye kulalamika, ni mtu mwenye kulia, ni mtu kukatisha tamaa wengine, ni mtu ambaye ukiambiwa kitu wewe uko huku huko huku. Uliza kazi yako ni nini? Ufanye uwakili wa Mungu. Kuwa mwaminifu katika mafungu ya kumi, kuwa mwaminifu katika sadaka zote, kuwa mwaminifu katika kazi zote. Unapopanga kufanya kazi, njoo ufanye kazi, usiwe mtu wa kunungunika. Unaponungunika wewe, uwakili wako haujui wala Mungu humjui, kwa sababu wanaomjua Mungu wanafurahia kuifanya kazi ya Mungu. Wasiomjua Mungu ni watu wenye kunungunika na kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba tuweze tukasome hii Timotheo 1 mstari wa 11. Timotheo 1 mstari wa 11. Timotheo 1 mstari wa 11.
Bado sijakuelewa. Timotheo zipo mbili. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11.
Wa kwanza.
Amina. Kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu,
Rudia tena.
kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu, ahimidiwe niliyowekewa amana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Uhimidiwe iliyowekwa amana. Wewe umepewa uwakili. Mungu amekupa kazi. Hiyo kazi Mungu anajipatia utukufu. Anahimidiwa Mungu katika kazi yako hiyo. Anahimidiwa Mungu katika uwakili huo. Mungu wetu anapata utukufu kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Tusiwe ni watu ambao tunarushwa huku na huku, tunakatishwa tamaa. Tuwe ni watu tusiokubali kukatishwa tamaa, tuwe ni watu wenye kusimama katika kazi ya Mungu, tuwe watu wenye kusonga mbele ili Mungu wetu ajipatie utukufu. Ninaomba tukamalizie Petro 1:4-10. Petro wa kwanza 4:10. Petro wa kwanza 4:10.
Soma kwa jina la Yesu. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 anasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Amina.
Narudia tena.
Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Amina.
Amina. Umeona? Kila mmoja amepewa karama. Itumieni. Tumia karama uliyopewa na Mungu. Itumie. Sio ufike sehemu iweke. Yule aliichimbia akaambua mtumishi mbaya wewe. Njooni mkamateni mkakatekate. Huko nje ikawa kilio na kuomboleza. Kwa hiyo ina maana Mungu wetu anataka faida. Kila mmoja asimame kwenye faida yake, amtumikie Mungu. Tusiwe ni watu wenye kulalamika, tusiwe ni watu wenye kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tusiwe ni watu wenye kuumiza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wenye kusaidiana, wenye kushikamana, watu wenye kupendana, wenye kuifanya kazi ya Mungu kwa ushirikiano. Ninadhani neno ushirikiano, hata Mungu anapenda na ushirikiano. Mungu anapendezwa na umoja na upamoja. Ndani ya umoja na upamoja kuna kitu kizuri sana kinachofanyika. Lakini kukipatikana mgawanyiko, mara huyu yuko huku anasema huku, mara yuko huku anasema huku, tayari hapa hakuna umoja wala upamoja, ni mafarakano tu na magomvi na makelele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukihitaji umoja na upamoja, uwakili wetu tutaufanya vizuri mno. Mungu atajipatia utukufu mno. Hatukuwa watu wenye kuhangaika. Mtumishi wa Mungu atakuwa ni mtu wa haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hatupendezi mtumishi wa Mungu aseme haleluya. Anaposimama sehemu anasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hana sababu ya kukaa na kutukuka, hana sababu ya kusema kwamba hamjui Mungu. Anasema watu wangu wanamjua Mungu sasa. Ninaomba muendelee kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si sifa kwa Kristo. Kila siku. Hebu tugeuke mwana wa Mungu. Jioni ya leo muulize Mungu, wakili wako ni nini? Utumike. Tumika. Maana safari ya kwenda mbinguni ni kutumika. Miili yetu ni kutumika. Mali zetu zinatumika. Mungu anataka mali zetu, mwana wa Mungu hataki maneno. Tunalielewa hilo? Anataka mali zetu, hataki maneno tulio nayo. Anataka mali. Umeambiwa toa, toa. Umeambiwa fanya hivi, fanya. Umeambiwa omba, omba. Na hata kwenye kuomba kuna kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba njaa. Si utatoka kuomba utakula, si ndio? Hiyo si umetoa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wana maombi hapa, wanaomba hawana chakula, unatoa, unawapa wanakula, si ndio? Hiyo ni kazi ambayo umepewa. Wapo wengine kazi yao kuwabarikia watu chakula wanakula. Akisikia mtu ana njaa, yeye anabeba chakula anapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakili. Nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa na njaa, umenipa nimekula. Wengine wanabeba mavazi wanapeleka, wanawapelekea wengine wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakili ambao Mungu amempa. Anabeba, anapeleka sehemu nyingine, watu wanavaa. Watu hawana chakula, anapeleka. Kwani hatuwaoni wenzetu wanapeleka machakula hospitalini? Bwana Yesu asifiwe. Huo si ni uwakili ambao wanaofanya ili Mungu aweze kuwalipa katika mahesabu ambayo Mungu atawalipa.